Nafasi yoyote ambayo Mamelodi wataitumia leo itakuwa ikiwa linked na matukio ambayo Young Africans waliyakosa, lakini ili haya yasitokee ni Young Africans kupata goli, na kama Yanga anapata goli, maana yake anaiweka mechi kuwa ngumu zaidi tofauti na hivi sasa ilivyo. Ndio maana I do believe kwamba wana nafasi ya kuweza compete kwa ubora ule ule, wana nafasi ya kuweza kuisumbua Mamelodi kwa ubora ule ule. Cha kwanza ni wao kuhakikisha hawafungwi kwanza, kwa sababu wakiruhusu goli absolute watatakiwa walazimike kutafuta goli kwa nguvu. Kitendo cha kufunguka na kulazimisha kutafuta goli ndio watajikuta kwenye mazingira magumu. So mimi naamini kwamba discipline ikiwa nzuri ya ulinzi, na hata kwenye mechi iliyopita Yanga walizuia sana, lakini ndo walioshambulia vyema zaidi kwa sababu wamekosa obvious chances karibu tatu mpaka nne. Sasa mtu anayekosa obvious chance kwenye mpira wa miguu tunasema ana uwiano mzuri wa kuzitengeneza, lakini pia ni swala la yeye sasa kuongeza ufanisi kwenye umaliziaji, vinginevyo anaweza kawa na wakati mzuri wa kuenjoy kile ambacho amekuwa nacho. I do believe it's a tough game, lakini sare aliyoipata hapa Dar es Salaam ya kuto kufungana inaweza ikawa inampa credit kidogo kwenye mwelekeo wake kila anachoenda.
Ikiwa maana kwamba sare yoyote Young Africans anafuzu kwa leo.
Absolute, sare yote ya magoli anaenda 1-1, 2-2, 3-3, 4-4, hata ingekuwa 10-10 bado yeye anaenda, akishinda anaenda, aki sare 0-0 wanaenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty, ambako you never know, the best kwenye psychology, the best kwenye upigaji ndiye ambaye huwa anashinda.
Kwa hiyo tumpe nafasi gani Young Africans? Tukitazama mchezo uliopita walicheza bila nyota watatu kwa maana ya Aucho, lakini Pacome Zouzoua pamoja na Yao Kouassi. Pengine leo nyota hao wakapatikana kwenye mchezo, tegemea kuona mabadiliko katika kikosi cha Yanga.
Bahati nzuri au mbaya, mwalimu Miguel Gamondi amesema atapatikana mmoja,
Ya, hajamtaja.
Hajamtaja, lakini kwa ukitazama kwa mazoezi ya timu unamwona Aucho yupo tayari. Walimu wa Amerika Kusini ni watu fulani rude sana, jeuri. Ni watu wanaoamini sana kwenye mbinu zao na wana kiburi kwenye falsafa yao. Ni watu wanaojua kukisimamia kile wanachokitaka.
Mitatu ya nguvu ya Rais Samia. Ya Rais Samia.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.